Karibu sana rafiki yangu kwenye channel hii ya Wantedlife Marketing, channel ambayo inatoa masomo mbalimbali kuhusu biashara, uwekezaji, biashara mtandaoni na kadhalika. Kwenye video hii utaenda kuifahamu kwa undani kabisa biashara ya vyombo, hasa kwa wewe ambaye unahitaji kufanya biashara hii. Kuna vyombo mbalimbali: vijiko, sahani, vikombe, chupa za chai, hotpoti, sufuria, maoveni, serving dish na vitu vingine vingi. Na kwenye video hii tegemea kujua mambo yafuatayo kwenye biashara ya vyombo. Jambo la kwanza ambalo nitakujuza kwenye video hii, mtaji wa biashara hii, ikitokea mtu unahitaji uanze kufanya hii biashara ya vyombo. Jambo la pili, jinsi ya kufanya biashara ya vyombo ikiwa hauna mtaji na ukiwa una mtaji. Jambo la tatu, changamoto za biashara hii na jinsi ya kuzitatua. Jambo la nne, msimu wa biashara au soko la vyombo likoje. Jambo la tano, chimbo la kupata vyombo. Kwa hiyo kupitia video hii lazima utafahamu chimbo lipi ambalo unahitaji kufanya biashara ya vyombo, utakuwa unaenda kuchukua vyombo vyako. Na jambo la sita, wapi uanzie? Wapi uanzie ikiwa unahitaji kuanza kufanya biashara hii. Kwa hiyo kitu cha msingi, sikiliza video hii mpaka mwisho, kisha utafanya utekelezaji. Jambo la kwanza kabisa, kama nilivyokuambia, mtaji wa biashara. Kama mnavyofahamu, biashara yote ile lazima unapokuwa unaanza uwe una capital, uwe una mtaji. Sasa ukiwa unahitaji kufanya biashara ya vyombo, wewe kama wewe utaanzia wapi? Mtaji wa biashara kwenye biashara ya vyombo nitaugawa katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza, unaweza kufanya biashara hii bila mtaji, lakini kundi la pili unaweza ukatumia mtaji. Na mtaji nitakaogawa hapa, kwanza kuna milioni 1 hadi milioni 5 kama upo mazingira ya vijijini au mazingira fulani ambayo hayajachangamka sana, na milioni 5, 10 hadi 15 ikiwa upo maeneo ya mjini au yaliyochangamka sana. Sasa nikija kwenye jambo la pili nililokuambia nitakujuza jinsi ya kufanya ikiwa hauna mtaji na jinsi ya kufanya ikiwa una mtaji. Ukiwa hauna mtaji utafanya nini? Kitu cha kwanza kabisa, ukiwa hauna mtaji tunasema tafuta chimbo la uhakika, iwe physically au mtandaoni. Kama ni physically, maana yake utaenda kwenye duka husika linalouza vyombo, hilo chimbo, utapiga picha zile bidhaa, na kama mtandaoni utajiunga kwenye groups za wafanyabiashara ambao ndio machimbo yenyewe sasa. Kisha hizo bidhaa utatengeneza group lako, utaziposti huko, utaamua post status. Na kama unafahamu mambo ya sponsored ads, basi utafanya sponsored ads ili uweze kupata wateja. Na kama hufahamu, basi hakikisha unawasiliana na mimi, namba nimekuwekea kwenye description hapo chini. Ukiona mitandaoni kuna uzito, basi unaweza kaamua uwe chinga. Unakuwa unatembeza bidhaa zako mitaani, na bidhaa ambazo utakuwa unatembeza, make sure unatembeza zile bidhaa ambazo zinatoka sana. Na bidhaa zinazotoka sana ni kama sufuria, sahani, vijiko, vikombe, chupa za chai, madishi na kadhalika. Na bidhaa hizi unaweza kuzichukua duka la jumla au chimbo, na jioni mahesabu. Maana yake jioni unafika hapo kama bwana, nimeuza bidhaa kadhaa, hela hii hapa. Unapewa gawio lako, unakabidhi yale mauzo kwa bosi wako, mwisho wa siku biashara inaendelea taratibu taratibu. Ikiwa utabezi mtandaoni, kwenye chimbo, hakikisha unapata chimbo la jumla ili wewe ukiuza uuze kwa rejareja na upate faida. Lakini sasa ikiwa una mtaji, hii biashara utaifanya vipi? Lakini hapa pia kwa watu wenye mtaji kuna watu aina mbili. Kuna wale ambao wanajua kujitangaza mtandaoni na kuna wale ambao hawajui mambo ya mitandao. Kwa hiyo kama hujui kutumia mitandao ya kijamii, basi tafuta frame mahali penye watu wengi palipochangamka, kisha nunua bidhaa zinazotoka sana na anza kufanya biashara hapo. Maana sasa itategemeana na mtaji wako ulionao na frame ambalo unalichukua ukubwa wake. Kwa hiyo hakuna namna kama una mtaji hata una milioni 15, kama haujui kujitangaza mtandaoni, hakuna namna utakavyouza bidhaa za vyombo isipokuwa kutafuta frame na kutega sehemu ambapo panakuwa pana movement ya watu wanapita. Lakini ikiwa unajua kutumia mitandao ya kijamii, basi unaweza nunua mzigo wako na mzigo nusu ukaweka store au nyumbani, kisha dukani unapeleka nusu, au unasema unapeleka sample za bidhaa chache. Tunafanya hivyo kuepuka makadirio makubwa ya TRA, kwa sababu ukijaza mzigo lako pale dukani, TRA wakija pale wanaamini wewe ni doni unauza. Unashangaa ilitakiwa kadirio labda shilingi ngapi, labda shilingi 50,000 au shilingi 70,000 ya kodi, lakini wanakadiria shilingi ngapi? Wanakadiria 400,000.
Kwa hiyo weka bidhaa chache kama sample tu, na kweli wakifika hapo wanasema huyu anaanza anajitafuta kidogo, ile itakusaidia. Sijui tumeelewana? Kwa sababu ukiwa unaanza biashara kuna issue nyingi sana. Kuna issue za kodi, kuna issue za mambo michango ya usafi, ulinzi, sijui umeme, sijui maji, mwenzenu akifiwa, sijui mtoto amelazwa hospitalini huko daftari linapita, mambo ni mengi. Sasa kama ndio unaanza biashara ni rahisi kufilisika na kufunga duka kwa sababu bado unakuwa haujauza sana. Ndio maana tunasema uwe makini sana hapa mwanzoni. Ndio maana nimekushauri bidhaa nunua, lakini si zote usipeleke dukani. Na trick nyingine ambayo unaweza kutumia hapa kama unajitangaza mitandaoni, tunasema kwenye mtaji wako ule, jicommit, assume kama nusu umeipoteza. Kwa hiyo ile nusu chukua iweke benki. Na ukishakuwa umeiweka benki ile nusu, basi bidhaa utakazoweza kununua, nunua kwa nusu iliyobakia. Na baada ya hapo zungusha biashara yako kuanzia miezi 6 hadi miezi 12. Ukikuta uelekeo, hesabu inasoma fresh, basi una uwezo sasa wa kwenda kuchukua hata ile milioni, ile nusu ya mtaji iliyobakia benki, ukaijazia na kukuza biashara yako. Sasa what if biashara imefeli, umefilisika, au yametokea majanga kama moto au majanga kama kuibiwa, maana kama ulikuwa umetumia mtaji yote, maana unakuwa umebakiwa na sifuri tena, unaanza from zero kuanza kutafuta tena mtaji. Pengine unakuta mtaji ulitafuta karibia miaka 8. Ndio maana nimekushauri tumia nusu, hata ikitokea changamoto bado kuna nusu nyingine ambayo inaweza kukuokoa, ukafunga break na maisha yakaendelea. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Jambo la tatu kwenye biashara ya vyombo, changamoto za biashara hii na jinsi ya kuzitatua. Changamoto ya kwanza, mtaji mkubwa. Ukiwa na 300,000 hadi 500,000, rahisi kufungua kibanda cha chipsi au kufungua saluni ya kunyoa nywele za saluni ya kiume, lakini sio kumiliki duka la vyombo. Vyombo vingi ni gharama. Na jinsi ya kuepuka changamoto hii ya kuwa na mtaji mkubwa, nasema jifunze kuweka akiba. Maana yake kwenye hela unayoipata, haijalishi kwenye biashara hii au kwenye mambo yako mengine, weka akiba kidogo kidogo, uikuze iwe pesa ndefu ambayo unaweza ukanunua mzigo mkubwa wa vyombo. Lakini njia nyingine tunasema fanya biashara mtandaoni ili ukuze soko na mtaji. Kama nilivyokuambia, ukiwa hauna mtaji unaweza ukajitangaza mtandaoni, unapiga picha, unakuwa kama winga tuseme. Mwisho siku unatengeneza pesa. Kwa hiyo zile hela ambazo unazipata basi inakuwa ni advantage kwako kukusanya ili uweze kuepukana na hii changamoto ya kwamba mtaji mkubwa siwezi nikafanya biashara. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Changamoto ya pili kwenye hii biashara ya vyombo tunasema uaminifu hasa kwa wateja wa mbali, lakini pia uaminifu kwa wafanyakazi wako. Tukianza kuongelea kwa wateja wa mbali, tunasema wewe unataka hela, ndio. Wewe unataka hela ndio ufanye delivery, na mteja anataka vyombo apokee kabisa mkononi ndipo alipie hela. Sasa vipi akiingia mitini? Mwisho wa siku ukishatokea mvutano kama huo, mteja umempata, anataka mtumie vyombo na vipokee, na wewe hutaki hiyo system, maana mwisho wa siku mteja unampoteza. Kwa hiyo jinsi ya kuepuka changamoto hii, jifunze kujenga uaminifu. Na nitakuja kurekodi video nyingine nikielezea jinsi gani unaweza kujenga uaminifu kwa mteja, mteja akakuamini. Na kwa ufupi tu, labda unaweza like, penda kwenye video zako unazoposti mtandaoni, posti zako, penda kuonyesha sura yako, penda kuonyesha mazingira ya duka, ili inamjengea mteja uaminifu ili akuamini na kutuma pesa, amini mzigo wangu nitaupokea, hata nisipopokea na uwezo wa kwenda sehemu fulani nikajua what's going on. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Lakini pia solution kwenye hii ya uaminifu, unaweza kaamua utumie app ya DENI. App ya DENI ni app ambayo inakurahisisha wewe, kwanza ni app ambayo imetengenezwa Mtanzania, ni app ambayo inakurahisisha wewe kutuma mizigo sehemu mbalimbali mikoani kwa mteja, na mteja analipia mzigo ukishamfikia. Jinsi ya kutumia app hii ya DENI, ukifungua description hapo utaona video nimekuwekea pia. Lakini uaminifu kwa wafanyakazi mliowekwa dukani, uaminifu imekuwa changamoto. Wengine ndio hivyo wanakupiga cha juu au wanataja bei kubwa ili apige cha juu kwenye ile ile bei. Sasa mwisho wa siku hicho kitu kinaweza kikakufukuzia wateja. Wateja wanakuwa wanaamini kwamba pale wanauza bei, kumbe sio. Wewe bei yako leo umemwambia bwana, hiki kitu bei ya kujumlia ni hapa, bei ya kuuzia ni hapa, lakini yeye kwenye bei ya kuuzia anaweka tena ya juu zaidi. Na solution yake ni nini? Tunasema ishi na wafanyakazi kama marafiki, wape elimu ya nini unataka kwenye biashara yako iwe. Lakini jambo nyingine, unaweza kufunga CCTV kamera kujua mienendo yao. Amekushindwa wiki moja, wiki mbili, mtimue, mtafute mwingine. In case unakuwa tayari una biashara kubwa, umeweka watu, unasaidizana pale, au ni vijana umewaajiri pale.
Lakini changamoto ya tatu tunasema bidhaa zisizo na ubora. Mfano tuseme umeagiza blender na mteja amenunua, alafu mwisho wa siku ametumia siku moja siku mbili tu blender inazingua au imeharibika, anaamua kurudisha dukani. Sasa hiyo inakuwa kwa kidogo kwako ni nini? Inakuwa ni changamoto. Sasa jinsi gani unaweza ukaepuka changamoto hiyo? Tunasema tafuta chimbo la uhakika ambalo ukinunua bidhaa wanakupatia na garantii ya mzigo wako. Tutakuja kuona mbele kwenye machimbo. Na changamoto ya nne, kuvunjika kwa vyombo. Unajua hivi vyombo vingi ni vya udongo. Kwa hiyo kuvunjika kwa vyombo sometimes inaweza katokea vijana uliowaajiri wako rafu, hawapo makini kwenye kupanga mizigo, lakini pia shelf pengine ulizoweka sio imara, unakuta shelf imebendi au imevunjika. Sasa solution ya hili ni nini? Tunasema wape elimu wale watu kama wapo ambao mnasaidizana kufanya hiyo biashara hapo dukani kwako au watu umewaajiri, na ikiwezekana muandikiane kwamba bwana, ikitokea chombo fulani kimevunjika tunafidiana kwenye nini? Kwenye malipo yetu ya mshahara. Lakini pia ukiwa unafanya biashara ya vyombo, tengeneza shelf imara, shelf za chuma. Si mnajua vyombo vingi vya udongo, maoveni, mabeseni, manini, haya masufuria, sahani, mavikombe, mengi ni mazito. Kwa hiyo ukitengeneza shelf za chuma inawasaidia hata wale uliowaajiri kupanga vizuri vile vyombo vyao. Changamoto ya tano tunasema kwa wafanyabiashara mijini, kidogo kuna changamoto ya kupata store ya kuhifadhi vyombo, sababu unakuta vyombo mzigo labda milioni 6 tu, lakini ni mzigo mkubwa ambao tuchukulie mfano umeweka labda oven kampuni 5 tu, unakuta zile tayari zishachukua karibia nusu ya duka. Sasa hiyo hapo kidogo ni nini? Changamoto store. Sometimes basi unaweza kuhifadhi baadhi ya vitu nyumbani kwako, na ukizingatia maeneo mengi kama Kariakoo, store ulipie ni gharama, frame ulipie ni gharama. Changamoto ya sita, bidhaa inaweza ikakaa muda mrefu. Tunasema bidhaa hiyo inalinda duka tu, bidhaa inakuwa haina mzunguko kivile. Kwa hiyo jinsi ya kuepuka changamoto hii, basi jitahidi hata kama unachukua bidhaa hiyo, angalau usichukue katika wingi mkubwa, chukua bidhaa kwa uchache, ila bidhaa ambazo utachukua kwa wingi ni zile ambazo zinauziwa sana, zina mzunguko mkubwa. Changamoto ya saba tunasema, of course sio changamoto kivile, ila nayo still kwa wengine ni changamoto. Malipo lipo yale, kulipia taka, sijui ulinzi, kodi, TRA, ulipie maji, ulipie umeme. Sasa unaweza kupunguza mambo kama hayo, unaweza ukahandle situation kama hizo kwa kujitangaza mitandaoni. Tunafahamu kabisa mitandaoni, ukijitangaza mtandaoni umepata mteja, umefanya delivery, hakuna atakaye kufuata bwana kuna hela ya mlinzi. Ukijitangaza mitandaoni hakuna atakaye kufuata kwamba bwana kuna hela ya maji, kuna hela ya umeme, TRA. Hizo ni advantage kwa yule mtu ambaye anakuwa anaamua kujitangaza mitandaoni na ameweka nguvu kubwa mitandaoni. Changamoto ya nane kwenye hii biashara ya vyombo tunasema ni ushindani. Tunafahamu hakuna biashara isiyo na ushindani. Kila biashara ina ushindani. Na jinsi ya kuepuka huu ushindani au kushinda huu ushindani, angalia jinsi gani unaweza kujitofautisha. Kuna namna nyingi za kujitofautisha. Kuna kujitofautisha kwa maana ya utoaji wa huduma, japo kuna kujitofautisha kwa bei, japo sio kigezo kikubwa sana. Kitu kikubwa cha kujitofautisha ni angalie huduma yako, wale wateja wako nini hawapati kwa wale ambao mna compete nao, ambao yani ni hivi, angalia wale wateja wako nini hawapati kwa washindani wako ambacho wewe unaweza ukafanyaje ukakitimiza. Kwa mfano unaweza kukuta wateja wako ndio yeye wenyewe anavyouza, mteja anagharamia gharama za usafiri, wewe angalia jinsi gani uta adjust gharama zako, mteja umfanyie delivery bure. Hapo unakuwa umejitofautisha na mshindani. Lakini pia all in all, ushindani utaendelea kuwepo tu, na siku zote wanaambia watu ukiona kuna ushindani basi tambua kile kitu ambacho unakifanya kina wateja. Kwa hiyo na wewe komaa, mwisho wa siku na wateja utawapata tu. Jambo la nne kwenye hii biashara ya vyombo, msimu wa biashara. Msimu wa biashara ni upi? Msimu wa biashara kwanza ni muda wote, lakini pia na issue ya wateja wapo mazingira yote, mazingira ya mjini na mazingira ya vijijini. Jambo jingine la tano, chimbo la kupata vyombo ni wapi? Kwa nchi yetu ya Tanzania kwa asilimia kubwa machimbo yapo Kariakoo. Kariakoo kuna maduka mengi, ila binafsi nakushauri nunua kwa baba mmoja anaitwa Vio Vyombo. Vyombo vyake ni imara, na kwa hiyo unayeanza biashara atakushauri bure kabisa uanze na vyombo vipi, na unaweza ukawasiliana naye Kwa kupitia namba za simu hizo hapo zinazoonekana kwenye screen yako. Lakini pia unaweza ukamfuatilia mitandaoni, anatumia username hii hapo ya Vio Vyombo. Anauza jumla na rejareja. Ni mtu sahihi kabisa wa kufanya biashara na wewe ambaye ndio unakuwa unatamani uanze kufanya biashara hii. Lakini pia unaweza wasiliana naye akaamua kuweka kwenye magrupu yake, ukawa unaona bidhaa ambazo anaziposti, na mwisho wa siku na wewe unachukua zile bidhaa ambazo ameziposti, zile picha unaposti, kama ni WhatsApp, kama ni kwenye status, kama ni mitandaoni mingine, ile bei anayoiposti wewe unaongeza kidogo. Ndio biashara ambayo watu wanaanza. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unaweza kaamua ukifanye. Lakini jambo la sita kwenye biashara ya vyombo, wapi uanzie? Kwa maelezo haya yote, wapi uanzie? Kitu cha kwanza, kama una mtaji, haijalishi una mtaji au una mtaji, tunasema jifunze kwa mtu ambaye, yani kwenye kufanikiwa siku zote kanuni ni ile haibadiliki milele. Tunajifunza kwa ambao wametuzidi, tunajifunza kwa ambao wametangulia. Kwa hiyo still namrecommend huyu Vio Vyombo sababu yeye ana experience ya muda mrefu, ana experience zaidi ya miaka 5 tangu 2018 yupo kwenye game. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kwenye namba hizo za simu zipo chini hapo kwenye screen yako, kuwasiliana naye kwamba bwana wewe ulianzaje. Ukijifunza kutoka kwake itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini mimi binafsi pia nakurecommend wapi uanzie, wasiliana naye afu akuunge kwenye magrupu yake ili uweze kuona vyombo mbalimbali anavyokuwa na posti. Mwisho wa siku uweze kuwini, uweze kutengeneza kipato. Na sehemu pengine pa kuanzia, unaweza ukajifunza jinsi gani unaweza ukajitangaza mitandaoni, kufanya biashara mtandaoni, jinsi ya kufanya biashara mitandaoni. Mwalimu wako nipo hapa, namba zangu za simu hizo hapo kwenye skrini. Unaweza ukazisave ukanitafuta, bwana nimeona video yako umeelezea kuhusu biashara ya vyombo, nahitaji nijifunze kufanya biashara mitandaoni, naanzia wapi? Mimi nitakuelekeza. Japo mimi sasa kukuelekeza kwangu kuna gharama kidogo. Kuna gharama kidogo. Nitakufundisha kozi ya jinsi ya kufanya sponsored ads, kufikia wateja wengi, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe YouTube, ni wewe tu utakavyokuwa umeamua. Kwa video hii fupi, I hope umepata kitu. Kwa hiyo usitoke bila kulike, kushare video hii kwa marafiki zako, lakini pia unaweza jiunga kwenye group langu la WhatsApp ili uendelee kupata mawazo mengine zaidi ya biashara ambazo unaweza ukazifanya ukiachilia mbali hii biashara ya vyombo. Tukutane wakati mwingine, asante.